Hello guys, mko fiti? Our today's video ni different. Najua mbona mnashindwa kuna giza. It's 5 in the morning. Na try kuvlog. Leo nataka niwavlogie video. Introduction ni Mjanja Mkamba hapa hivi. Leo niko na job ya advertisement ya betting site. So nataka niwarekodie behind the scenes na venye itakuwa session. So keep it locked, muone venye itakuwa. Sahii niko home Kangundo, naenda Machakos, ndo first take itafanyiwa. So keep it locked.
Kama kimeumana.
Na maandazi, nikifanya maandazi.
This man.
So wasee, nili have kumute this part juu ya background sound ya radio, horn and stuff. As you can see, gari ishafika. Lucky me sikulipa nduthi, kuna gari inatokanga karibu na home mpaka Machakos. Bado tunaendelea na safari, acha tucheki venye itakuwa.
So guys, venye nimewaambia na wa take step to step, session to session, behind the scenes pia za hizo text. So gari imefika, iko on other side. Nimetoka hapo juu ya kelele na pia light pia unaweza ona. So na subscribe to my YouTube channel. Nimesahau kuambia bye. Tuonane on the next take.
Ndio sasa Nissan, yani magoti ya mtoto wa kiume, na ni KBL in case nipotee. Ndio mimi na bag yangu ndani kabisa. Manze nilikuwa najifeel 6. Sijui ni venye tulikuwa mapema asubuhi 6 ama ni venye nilikuwa nimekaa juu mimi ni 6. Okay, acha tuendelee. Do dogs bark? No, mbona hiyo ikuachwa? Mwingine anajua karibu aitetea aseme ati iko na right ya kuenda na mwenyewe, mbona iko side ya left? Ukitaka rudi kidogo nyuma uangalie. Okay, ndo mimi huyo kwa barabara, kunaendelea kukua nini? Kunaendelea kukua asubuhi, acha niwafungulie dirisha muone.
Tarajia asubuhi ya uzima.
Kwetu ni kured hiyo design. Shame on you, ulikuwa unadhani nimesema red? Nilisema radio, not red hiyo. By the way, kuna kwanga kured. Msiseme ni kamera yangu imeiva. Kuna kwanga kured by the way, ndio hiyo duka. Ndio hiyo fence, no offense, kwani gari imesimama na si mama. Ni mwanaume, nilisema ni Nissan. Isijaribu isimame. Okay guys, tukaendelea, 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 tukaendelea.
Novoni angi tukwithwa tuisisya kwa uliku masa umwe wa kwakya kana President William Ruto niwikie walioku nzamani yake ya maminista na vala Alfred Mutua ula ukutwa e minista muviani wa maundu ma nthi sya nza uthamiiwe muviani wa atalii.
Niliwaambia ni 6 mkakataa, ndo hizo sasa news. Kitu imenistua ni former governor wa Machakos alikuwa CS wa Foreign Affairs, sasa amekuwa minister wa atalii. Atalia. Okay, bado tukaendelea, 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 tukaendelea. Wenye mnasemanga Ukambani hakuna maji, I think hiyo ni nyumba ya Nyonde. Sasa nikaanza kuona sasa dalili ya kufika our nearest town. Nani ajui Tala? Nani ajui Tala? I got you sorted. So ladies and gentlemen, give it up for Tala. Taras, tararararas. Cheki venye duka zimechangamuka mpaka ni green zote. Huku ni Safaricom tu, M-Pesa, M-Pesa, M-Pesa. Alafu mnasema Tala hakuna pesa. Okay, gari chukua kona polepole, usije chukua kona wenyewe uende nayo. Ndio mkokoteni, lakini naona mkoko moja. Haya, bams. Ruka polepole, usijeruka kama Masai gari. Cheki tu venye Tala inakaa fiti wasee wangu. Na watoto wakienda shule, niliwaambia ni 6 mkakataa. Mjengo ndio haijamalizika. Nani anataka mjengo? Si hizo mabati wameweka huko kando watatumia kuweka juu. Anyway, sijui, si nyumba si yangu. Ndio nyumba ya yellow, hiyo imeiva. Ndio another bams. Sasa sis, ndio mkokoteni ingine. Ah, sijiita mtoto wenyewe mkokoteni. Mmeona mkokoteni. Another corner, another corner, another corner. Ndakuja kubuy gari kama hiyo. Ni zawadi, ni zawadi mamangu. Okay, siki on site. Unaona hiyo 8 iko hapo nyuma ya gari. Kitambo I used kudhani ati gari inauzangwa hiyo pesa. Nilikuwa nataka ni siku moja nikuwe na 80 Ni buy lori. Sasa huku ndo watu wanasema Ruto, Ruto umetufinyilia. Huku toto, huku toto. Kuna utoto sana. Sasa huku ndo watu wako na gari wanalia, wanasema tumefinywa, tunafinywa tu. Okay, dereva aliona gari yake haina mafuta, akaamua kulamba kiasi. Hakuna kukunywa, akaamua tu kulamba kiasi. Eish! Acha tulambe tuangalie atalamba ya pesa ngapi. Dere harakisha tujue unalambanga ya pesa ngapi. Woi, dere wetu alilamba kamia. Ukitaka kuona hiyo footage unaweza kamia. Aki ningetoa wapi nguvu na audacity ya kuoneshana on camera. Okay, ndio hiyo Fielder. Fielder imepita. Acha chacha, acha Fielder. Ndio hiyo gari imetoa moshi. Ilibidi mpaka mi nikatoa kofia juu kazi huku ni kutoa tu. Nikavaa tena. Nikavaa tena. Onsha tena. Nikavaa tena. Onsha tena. Ndo rafiki yangu hapo nyuma. Rafiki yangu anashindwa apande asipande. Lakini nilikuambia huku kazi ni kutoa tu. Imagine alitoka. Anaangalia nipande na hii mvua ikose kunyesha. Akatoka. Hivyo ndo utafanya na mbegu zako. Ati nipande hii mvua ikose kunyesha. Acha nitupe, utupe, shauri yako. Nilikuambia huku kazi ni kutoa tu. Kutoa ama kujitoa. Ona hako kadem venye kamejitoa kwa mbogi. Like, nani alisema vijana wafai kukaa na wasichana? Nani? Who said so? Like, hii kitu ishainihappenia, like, nikipata madem mahali najieka peke yangu. Kadem kakikuja katupate tuko vijana mahali kanajieka peke yake. Like, I making any sense. Okay, sawa. Ngoja, kuna kitu husahaulika lakini njaa haisahaulikangi. Hata naeza kula nikule nikule nisahau nimeshiba, lakini nayo njaa, ai, utangoja sana. So nilinunua KDF kadhaa. Ya moja ya kwanza nikakula yote, nikafuatiliza kama maziwa. Defense Force. Kuna rafiki yangu hapa anadai kukata man. Anadai tu nimkatie, lakini mi ni nani? Yakuza gangster. Nakatianga madem peke yake mimi. Okay, maziwa, maziwa, maziwa hapo. Maziwa, maziwa after KDF, KDF after maziwa. Hii inauma yote. Alafu ananiangalia. Unaangalia nani? Nikukatie? Z, I can't. I can't. Alafu sasa wenye hii maziwa munipe nini? Munipe endorsement. Nimeoneshana brand yenyu sana. Nataka mnipe endorsement ama advert. Najua kukunywa maziwa vizuri. Kama venye nakafinya. Nakafinya kama venye Kenyans tunafinywa. Nakafinya tu, cheki venye nimeshiba, cheki we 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 we. Alafu bado naongezea. Nilikwambia naweza sahau nimeshiba. KDF ni hii si ya mwisho hadi. Inakula yote. Ni venye tu niko kwa kamera. Either way ningekapiga tu kote kama dawa. Na nikameze. Hata stafuni. Kula kula kote kula, wapi. Najifanya niko na manners. Najifanya niko na manners. Nikamaliza alafu nikadump mapepa kwa brungo zangu za kazi. Chup 016 ndani macha oye, macha oye. Nani anajua hiyo building? Inaitwa Massmart Supermarket. Massmart Supermarket. Achana na Massmart, kuja nikuoneshe Cathedral, the biggest kanisa ya Catholic Machakos County. Alafu sasa stage nikafika Machakos. Venye nazisema ungedhani zimenilipa.
So guys, nimefika kwa the famous town, Machakos town. Sasa ina ngoja director, the connector, niko stage bado. Aliniambia venue ni hapa mahali tutapatana.
So kuna kelele, sijui kama background inasumbua sana, sijui kama mtasikia, lakini acha tuendelee tu na video. Sasa niko stage na ngojea director akuje tufanye take one. Inafanyika hapa Machakos, ndo tuende Kitengela. Watu wangu wa Kitengela na kam. This is the famous Machakos. Lakini stage 016. Yeah. So my director mwenyewe Team Sauti alinipigia akaniambia tupatane hapo kwa barabara. Acha tuendeni kwa barabara. Ndio sasa Team Sauti, the director, msanii mwenyewe, the brands marketer. Kama unadai kumarket brand yako, unaweza mfind on his streaming platforms at Team Sauti. Team Sauti pia yeye anateta mafuta. Anasema niambililiwe hiyo nini paybill haraka ama nikose kulipa. Hey, by the way, team was a vibe. Tulibambika, tulipiga mastori za usanii. Sikuwa na kakaa kidogo nakosa kucheka, nilikuwa na feel too fine. Acha tutaona. Hii mina kucheka na kuanga tu nimengojea tu nicheke. Alafu sasa kuna kakitu kalikuwa kamenienda kwa mdomo kaingia, nikakashika, mi ni nani? Yaani kwa team nakuja na mavitu, nakuja na maspider kwa gari ya team. Na kameenda wapi? Nimekaeka wapi? Okay, sijui kalitoka wapi, labda ni kwa Nissan. Wase venye niliwaambia the connector is here. Sijui nikuite director.
Team Sauti mwenyewe.
Team ako hapa. So take one nilisikia nani aliniambia tunafanya take one hapa ama tunaanza na Kitengela take ya kwanza.
Yeah, tunaanza Kitengela.
Tunaanza Kitengela then tukuje Machakos tumalizie Machakos.
Yeah. Yep.
So guys, nitakuwa nawapeleka step to step venye niliwaambia, ma behind the scene pia, lakini after tumemaliza kazi yetu. See you then. So nilikuwa nakwambia YouTube channel yangu nilikuwa nafikiria kufanya
Hii imetoka fiti. Takuonyesha ingine tufanye place 4.
So nilikuwa nafikiria channel yangu ni nifanye vlogging. Okay guys, venye niliwachapia Team Sauti ndio msee anani connect, ndio msee ananipea hii gig, ndio msee anani support, anatry kunipeleka kwa the mainstream, niende nijue content creation inalipa. So venye niliwachapia, tunaenda na step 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 mpaka behind the scenes za hiyo nini fulani, hiyo video fulani ya ku advertise. Na hujaniambia ni betting site gani tuwaambie bet.
Well, nitaambia baadaye, nitaambia baadaye.
Sawa, tutawaambia baadaye betting site yenyewe ndio pia nyi mfanye kitu ama ni aje? Sawa, bye bye.
Bye.
Haya.
Set ni kitu imekuwa, ni kitu mpya, right? So the moment anyone incites you usipate ka kitu, I mean, inakuwa ni cost, itakuwa ni nini yako tu, itakuwa ni loss on your end, you end up getting nothing and you lose both.
Na lose tu zote.
At the end of the day, someone else atakuja fanya hiyo kitu na apate hiyo kitu, hata kama however big or much or small it is. Yes, so
Bado inakuanga labda nimekuja nikakuringia kwa hii yako, nimefaidika na kitu imenifaidi.
Yes.
Alafu sasa venye sasa na connect na kina Tumbili, kumbe hivyo ndo una connect na wasee wengine wanapeana kazi.
Yes. Yes. Exactly.
Mnaita huyo jamaa alinitusi, aliongea hivi na hivi na hivi,
Yes. Yeah, so so unapoteza in future.
Napoteza mpaka future, napoteza sahi.
Yes, because of now then again, everyone has a place ya kuanzia. Hakuna vile utaanzia kule juu simply because watu wako kwa hiyo industry wako huko juu.
Pia wao walikuwa na starting point. Unaona vitu kama hizo. Then mimi nakurusha kila kitu. Tunapeleka hiyo content viral.
By the way.
Unaona? So slowly tu, at the end of the day nimekujenga. At the end of the day ile sura inaenda viral ni yako, si yangu. With time utaona watu wakitafuta direct. Nimeona ukiadvertise fulani fulani, sio niadvertise.
Bas.
Unaona? So with time people will come to appreciate what you are doing. So keep moving.
Nda move tu kabisa.
Yeah.
Kwanza ndakuja tu hadi kuongelelea hii story. Mungu akiniweka uhai, Mungu anikubalia idea zangu.
Yeah. Yes.
Either kwa online TV ndakuja niseme yenyewe venye tu journey imekuwa, my first gig, venye like na lessons pia,
Yeah. Yes. Yeah. What you've gone through.
vitu nime go through, challenges na whatever, na pia tutasukumana tu.
Yes. Yes. Yeah. Time inakuja. Yes. Where you feel I can be of value to you, just talk to me anytime. I'll be available to support you, to support your talent.
Oh, asante.
Because the talent is there already, I've seen it. And the most important thing is your passion. Because yes, you can have the talent, you can have the drive, the passion, but hauna ile commitment to the talent. I've seen people kikiumana ndio anarudia talent yake, but life ikijipa anasahau talent yake.
Bas.
So the most important thing is, much as you are busy with other things, usisahau passion yako na talent yako.
Siwezi, hiyo nayo siwezi.
Yes.
Sijui nikuambie funny thing. Mi Mjanja ilikuwa ina flow tu peke yake.
Yes.
Mjanja nimekuwa nikifikiria kutoka 2019 na nimeianza this year.
Yes.
So mi sikuwahi fikiria jina, sikuwahi fikiria kitu yoyote kabisa.
Yes.
Mi nilikuwa nafikiria tu siku moja naweza fanya comedy na ijipe.
Yeah. Yes.
Juu nikiwa mtoi nimekuwa nikichekeshanga mam kabisa na sana sana kumimic wasee.
Yes. Yeah. Ah, okay.
Naweza ama kuchongoa lugha fulani, hizo matribe.
Ah. Yes.
Naweza jifanya kuongea kama Mkisii, leo tena nimeongea kama Mtanzania, leo tena nimeteta naongea kama sijui nini na mimi kwase.
Yeah. Ah. Yes.
So mama alikuwa anachekanga ananiambia siku moja wana kutaka kwa Churchill.
Yes.
Mi nilikuwa naona Churchill hapana.
Yeah.
Juu mi nilikuwa napendanga rap, nikisikia rap tu hivi, akili ishaumana hata kama nasoma. So ndo nilisemanga sasa hii. So ndo nilifikirianga sasa Mjanja nini 2019.
Yeah. Yes.
2019 nikaambia jamaa mwingine hapo na brother yangu, cheki nadai tuanze comedy na tunaanza na simu, hatuna cameras.
Yes.
If you want the other part of the story, tafuta Mark ama bro at Mark Davsi ama director Peter P Talking on Instagram. Utakuchapia story ingine, ama at Mjanja on my YouTube channel, usubscribe na uniulize story, nitakwambia yote kwa comments. Okay, msee mwingine pia unaweza uliza anaitwa Mwerevu Mtapeli kwa kila streaming platform, ikuwe TikTok, ikuwe YouTube, ikuwe ni Instagram, unaweza reach out akuambia story, ama Vituko Comedy. Vituko Comedy wanaweza kuambia the story. Walikuwa hapo, tulipita lori mingi mpaka tukapita daraja. Hiyo kitu tumepita hapo inaitangwa aje? Okay, sitaki kujua. Sasa tuko kwenye on our way to Kitengela, karibu at the river. Puo, puo, puo. Hii lori itaki kupitika. Either way, ilifika point tukapita hiyo lori, tukakuja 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 tukapita tena kwa daraja. Mmeniambia ni daraja ama ni bypass. Tukapita mpaka hiyo gari, tukapita polisi, tukaenda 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 tukaenda. Nani wanasema nampigia kelele? Kitu tulikuwa tunaongea hapa ni kizungu, unaweza sikiza kizungu. Okay, tukaendelea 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 tukapita mpaka hiyo. Umesema inaitwa
This is Kenya Meat Commission. Kenya Meat Commission, huku ndio nyama za Kenya hutoka. Huku ndio wanachinja, ukitaka kununua then hiyo ni ile nyama ya export.
Wa.
Ukitaka kukula, kununua tu ya kukula, wamefungua hii side nayo inaitwa Meat Haven. Ni place sasa pale unaweza enda unanunua nyama yako. Hii ni outlet.
Taka kwenda kununua like tuseme 1 kg yako ya nyumbani ya kuweka kwa fridge, ndio hiyo inaitagwa Meat Haven.
Oho.
Alafu kuna place bado ya kukulia Meat Haven ya KMC. Ukitaka lunch, ukitaka kununua sasa hapo hiyo ukitaka kwenda kununua exactly, sasa tuseme unataka kukula lunch ya hapo ndio una sasa hapa hii ni supermarket ya nyama.
Sasa hii ni ya kwa nyumba. Huko nako ni ya labda kazi, wholesale.
Ukitaka kununua ya nyumbani ndio unanunua tu, unapiga line, unalipa, unaenda home.
Nice.
Na kuna wale wanapenda kununua mutura, nyama za kichwa, hii ni store yake. Sasa unaona hii ni fridge, hiyo refrigerator, hiyo container nyama ya nini, nyama ya kwenda kuuza huko Ocha. Yeah, it's a good place.
Nice.
Yeah, so hii ndio KMC.
Hello, hello, hello guys. So hatukuanga na beef na mimi, pelekeni hiyo beef KMC. Location ni ukiingia Athi River. Alafu saa KMC inafai mnipee pia nyi endorsement. Sikuwa na watag hapa bure na brand yenyu. Let's get back to our video. Naingia Kitengela. Take ya kwanza ilikuwa Machakos, lakini nilikuwa nafikiria tunafanya moja Machakos, then ingine tutafanya Kitengela, lakini ameniambia kwanza tuende Kitengela ndo turudi tena Machakos. So simuendelee kukeep it locked. Mnanibambanga sana wasee. Nyinyi ndo mmefanya nipate hii kitu, nyinyi ndo maboss wangu. So subscribe to my YouTube channel, like, share and comment. Mambo nafanyia mpaka vlog. Okay. Big shout out, salute to you guys. Wa hivyo iko mpaka hiyo picha whatever.
Yes, I can show it on my phone.
Hizo all measures sijui whatever whatever.
That is my design. I'll even show it from my phone. Naona? So with time unakuja ku appreciate effort yako, unatembea tu unaona design zako kwa barabara. So
Kericho, Mumias na Kinangop, acha tusikie kazi yenyu huku Kenya. Tuko kwenye kununua chai, kwenye kukunywa chai, kwenye hoteli sasa hivi. Umesikia story huku wanauza chai.
Ama uko na food imeiva? Food. Ha? Ha? Bado food. Okay. Ameenda huko, mwambie afike EPZ. Okay, si mbali sana. Cause si tulikuwa tumeshaingia huko ndani kidogo, nilikuwa nataka kutafuta ile lori. Sasa simwambie, umwambie sijui kama anaweza pata nduthi ya kuja EPZ, akisimama tu hapo EPZ kwa entrance.
Ah, very nice. Hamna kazi mbaya. So wase tuko Kitengela sahi. Tumefika kwa nisimamishe. So tumefika kwa occasion. Hapo ndo tunafanyia mambo yetu. Kitengela people oye. Msiseme sijai kuja kwenyu. Ndugu Sakite. Pup. Hii watu wa Kitengela huku kwenyu ni kuzuri. Nilikuwa na feel tu vizuri kutoka kwa gari kuingia tena kama msanii. Yo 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 guys. Niliwaambia nawapeleka step to step. Ndo rafiki yangu.
Woza woza woza.
Unajitanga woza.
Ai, unaweza niita Alibaba hapa ama Buba.
Unasikia vita za juu ni woza. Utapigwa.
Eh?
Alafu ndo wale marafiki wengine.
Take niko hapo tu.
So tunaendelea mpaka mwisho wa shoot. Tujaanza bado, tuko Kitengela.
Upcoming video.
Upcoming video kwani ni kesho.
Kwani kesho?
Step to step. Bakia zingine kama dhao, mtaboeka leo.
Utaweza tuchukulia
Nini?
Hiyo train inapita.
Wenye mnaogopanga train, let me train you how to zoom it with my megapix simu. Cheki gani kama hiyo. Another experience to me, sijaiona drone tena. Hii ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuona. Nani hajaiona kama mimi? Nilikuwa nadhania ni nyuki kubwa. Jesus Christ, hata kama sijaiona lazima ningetoa ulimi tena.
Director Lee Loyo, the drone pilot mwenyewe akiwa na LA hapo, the baddest rapper Mjanja Mkamba hapo. Kijana wetu mwenye ako na role ya mwizi, Team Sauti mwenyewe, alafu ikiwemo Lishon Photography. Ala, kikosi ni kubwa, come on. Kikosi ni kubwa.
Lakini mwisho wa lami bado si unaona kuna mwisho.
Nichukue fuel.
Linda, umesikia hiyo story?
Yes, tunacheka?
Semeni jokes my shadow, jokes my shadow, jokes my shadow. After that all kupay attention. Walisema wow, I'm funny.
Wow. Wow.
Ruti kando Lishona kwa kwenye mishemishe ya kujipanga, tuingie site. Mr. Jontes, mngejuaje ako na lenses bila miwani? Ndio pia yeye ndo amefika, ana try kufix, kushare his idea. Ndo kitu ikuwe moto, hii nayo itakuwa moto manze. Mr. Jontes, harakisha tuingie site bana, bang bang. Alafu mi nakuanga hivyo, sijaisimama na mtu akakosa kucheka. Lazima Jontes angeisha. So na feel Jontes ako through na preparation za kikwake. Sahii masaa imewadia ya kushoot. Loyal Lee mwenyewe, the drone pilot, time is up, harakisha bana. Kila mtu alikuwa ready sasa kwa kila department yake. Ingawa nilikuwa nimeachwa kiasi nyuma, lakini mi natambuanga ladies first. Kama ni venye nilikuwa nimewabo. Na kuna mtu sioni. Oh, ewe, nilikuwa dhani amejificha. Hiyo siku simu ilinisumbua. Mwenye ulikuwa unapiga usirudi kunipigia hivyo tena. Jina yako imeanza na M, another clue, nilikuambia unipeleke ukakataa. Ona venye ulikuwa unafanya nitembee peke yangu mbali. Ukiona mtu anatembea kwa parking jua ako na gari. Huwezi kuwa unatembea hapo kimalamala na una gari. Najua mnajiuliza niko wapi mimi. Mimi natembeanga kwa hewa juu niko na ndege bana.
So guys, niliwaambia nawapeleka step to step. Site kwa step ya nini kuchange nguo, tuingia kwa site, tuingia kwa take one. Na niko na gari. Nadhani hii mlango ni ile siku yeye.
Uongo.
Hapo nda mute. Wasenda kuingia shoot sasa. Kila msee ako prepared hapa. Ni aje ni aje mwizi.
Angalieni video bila wasiwasi. Sasa mnaficha simu kwa nini? Huyu kijana si mwizi. Huyu kijana ni venye amepewa role ya kuact kama mwizi ndo maana namuenjoy.
Je. Alafu
Eke.
unafeel aje tukienda kukimbizana na wewe?
Labda nitoke karudisha, nikuibie na nikurudishie.
Uniibia na kwa hivyo wangoje kitu safi.
Nikurudishie.
Safi safi.
Inatokea behind the scene.
Behind the scene nisaidie kubeba hii bag.
Ndio hiyo hapo mizigo zenyewe bana.
Ndio hii BTS ama ni aje? Kwani ni kesho? Pia yangu zinatoa fiti.
Kwani ni kesho? Ha?
Yangu zinatoa fiti pia.
Bana, mbaya.
Ama ni venye mbwa dada.
Mbaya. Mbaya.
Better than that. What? Better
Better than that.
than that. Better than bad. I got it.
Better than that.
So ase niko nda kushutia kitu tuwarushie muone. Sasa niko kwa luku mbaya, luku mbaya.
Piga luku kula wanja pi.
Kula wanchapi kwani nike wanchapi.
Aha, aha.
So acha tuende tuangalie kama itatoka venye tunadai.
Na ikitoka fiti mtafurahia pia nyinyi.
Mutafurahia, hakuna kufurahia.
Hakuna kufurahia, mnafurahia.
Ni kufurahia.
The connection between that and this shot.
Kikimbia hapa.
Akilin kwa Paul na simu.
Akilini kwa
Wapi?
Huko kwenye kuna fencing huko side ya downtown.
Twende tufanye hivyo basi.
Ni driver kwa kitaa, lakini kwa gari lazima afunzwe.
Endeni tu.
Yo, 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 yo. Bado tunaendelea na behind the scene.
Kwani ni kesho na ule jamaa wangu pia. Jamaa wa mabegi. Lakini wa begi. Kwani ni kesho? Au wa begi.
Ndo wanataka kubebwa. Bado hajabebwa.
Ukisikia tumekuboa sana, enda hospitali.
Bana, ama ufungue redio usikie.
Ufungue redio usikize, si ndio?
Bana jo.
So ndo ama director wanaingia kwenye kazi, kwenye kazi kabisa. Kwenye kazi wakijikaza. Madirector ndo hao. Msanii ndo huyu, msanii mwingine ndio huyu. Acha pia nini yako, username yako. Unajiitaje pale IG? Ama una plan kujiitaje?
Namwok, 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 msijali.
Una plan kujiitaje? Una plan kujiitaje?
Mimi naji plan ya kujiita mimi tu. Kujiita mimi.
Kujiita wewe tu. Sawa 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 sawa. Kwani ni kesho? Pua pua pua. Sasa tutafuta mahali inakaa vitu tunaweza shoot video.
Bana jo.
First gig video. Acha kupiga simu. Si ni jinga pia. Msanii, umebebeshwa mabaga hapa kaa shit.
Bana jo, ni kama mtu wa mjengo. Lakini unajua nini iko hapa?
Kama mtu wa
Ai, inakununulia nduthi ba.
Walai. Mbona unaenda? Ni ule msanii fulani. It's the team guys. Bado tuko kwenye behind the scenes. Bado tuko kwenye kusaka sasa mahali ya mzuri ya kushoot. Ngoma mapase wangu. Amona bele. They know they see. Siku moja ndaomoka. Msijali. Lakini ningeambia content creators, content inalipa. Kwani kuna matope? Mbona kuna buta hapa? Na crack joke, dry joke. Lakini bado tunaendelea.
Tulia, tulia, tulia.
Please, unitoe hii mswaki. Ndio inaniweka uzito nyuma.
Ai, kuna mzee mmoja so drone operator.
Kaveve kazoze.
Kaveve kazo?
Kaveve kazoze.
Nitoe mswaki basi hapa. Nasi ningeenda na mzee wa nduthi man.
Ai, abebi wale wase wawili ama me.
Labda.
So tuliplan tukaona mahali mzuri tunaweza enda shoot. Mimi na joke zangu za ufala mpaka ulimi. Nilijua tu. Okay, tukaplan tunafai kuanza na shoot ya gari ya moshi. Sisi yao mpaka kwa port.
Nasema nini? Nasema ni madam. Alafu sasa hii ku Avengers.
Yes.
Mimi ni Thor. Alafu sasa hapana. Mtaniona vala. Niaje ni Mbogi? Mko fiti? Acha ni interview ni director. Director. Una feel aje ku nini hii shoot?
Yeah, feeling super creative manze. Tunaleta sale, certified shooter in town. You know the vibe.
Unaambia mpaka username.
Manze, msome mkwe kama mimi, unasikia?
Aya, acha.
Username and @LishonVisuals.
Huyu mzee ako karibu kusema msome pia na ni mwizi kwa scene. Ati unaitwa aje?
Mkuje niwafunze.
Unafilaje kushuti watu?
Bado hizi ni masomo. Lazima ukuwe na akili ndo uibe.
Unafilaje? Fiti, unafilaje kushuti vida?
Hivi dala.
Unaifeel?
Nasikia poa na sijui ni nini.
Unasikia poa ama njaa? Ona huyu we.
Sijajua swali yako.
Niaje niaje?
Yes, sir.
Uko fiti?
Yes.
Unafilaje kwa hivi kushuti vida?
I mean, I feel poa. I mean, it's you. Eh? Bora tu usivunje ribs zangu. Unajua hakuna insurance hapo.
Sawa. We, alafu nini waambia username watafute huyu chizi yako.
At Miss L E double L E.
L
Yes.
nini tena? Inaitangwa aje? Si kupronounce. Nini inaitangwa aje? Inaitangwa aje hiyo ku E L L inaitangwa aje sasa kusema hivyo?
L.
Like inaitangwa aje? Inaitangwa aje? Inaitangwa aje? Nasari ni mbali. Inaitangwa aje hiyo ku?
Pronounce.
Si kupronounce.
Pronounce it.
Hiyo ya E L E inaitangwa aje?
Wewe ulisoma shule gani bana?
Kuspell by the way.
Ah,
Kuspell. Ni dry spell.
ah, oh my God.
Sikia basi. Spell basi. Spell jina yako. Kuspell nakufuata unacheza.
Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone.
Spell jina yako.
Leave me alone.
Alafu naringa na jina yako kwa mkono yangu ni elbow.
Na kuna vile tu connection fulani unaona hapa kila kitu.
Bro, wewe ni mrefu mpaka nainua mkono. Inua mikono yako. Unafilaje kushuti vida?
Ah, hii
Aha.
Tunaona kitu legit.
Fiti, si ndio?
Tutamaliza tu fiti.
Si ndio?
Mimi nafeel tu poa sana.
Waambie username yako. Kuna wenye wametamani hiyo kutulia yako, wanadai kukusaka, wakufollow, wa feeling fiti kwa nini yako.
So mi ni Harry Dax.
Harry Dax.
Hiyo ndio
IG pale, kila mahali, kila platform, si ndio?
IG ndio hiyo Harry Dax. Kila mahali ni Harry Dax. TikTok hapo hivyo pia Harry Dax.
Kila mahali, si ndio?
Kila tu mahali.
Pleasure, pleasure. Rasta.
Hii Wolan.
Imagine wewe ni mnati. Sawa basi, unafilaje ku direct hii shoot?
Ina feel fit kama drone pilot.
Aha.
Tutakuwa tunaonea huko juu.
Aha.
Tutapiga shughuli safi.
Na wasee drone kwa maji, mbona uokoleangi na hii remote yako?
Hakonge wamenibook. Wakanibook naweza.
Wakakubook unaweza? Ni waambie mahali watakubook.
Penye watanibook TikTok ndio the easiest. Wata search Loyal Lee Photography.
Loyal Lee Photography. Poa poa sana. Pleasure.
Kabisa.
Alafu mimi msinifollow. Lakini mnifollow mtanifollow aje kama mmenifollow pia nyinyi? Ai.
Hmm? Hapa ndani. I highly doubt. Highly doubt. Nini? Let me see. Unless inaweza kuwa kwa hii bag ya kamera.
Huwezi tumia hii.
Ndio hii kinatafuta. So this should go here.
Ruti kando hapo kuna director mwingine hapo alikuwa ametulia, hana mambo mingi. Mi ni nani? Nikaamua kumchokoza. Huu ndo tuliwork na yeye mpaka video ikaisha. Big shout out. Big shout out to Team Sauti, Sauti Media mwenyewe ndo alimade it happen na sisi. Big shout out to him. Popo.
Na sikuwa na record.
Ah!
Wallahi mamangu.
Wacha hizo bana. Nachanga jokes.
So wase niliwaambia ndawachukulia ma step zote zote ni post ki vlog. Tuko karibu ya mwisho. Tuko karibu kumaliza nikuje home. Na bread. Ndio hiyo media.
Ndio ingine tu nenda tu.
Ingekuwa epic.
Yo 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 yo. Niliwaambia mi najua kizungu. Niongee kizungu? Eh? Niongee kizungu? Niongee kizungu ase?
Yeah.
Ukitaka kusikia kizungu yangu DM on my Instagram, tutaongea kizungu, alafu ni follow, ndakufollow back pia. Niliboeka nikaenda kupanda nduthi.
Arifu yangu kaa hapo sana sana.
Alafu breki ya nyuma usi
Tight.
hard sana.
Ilikuwa experience tamu sana, experience dope, nilifurahia, nilibambika na ni juu ya nyinyi mafans, nyinyi ni maboss wangu, nyinyi ndio mmefanya mpaka nikaenda kwa advert. Mpaka nilikuwa naendesha nduthi na mkono moja, naenda nikifanya bang bang, nafurahia.
Back again kwa set.
Nilimute part juu pepo ilikuwa inasumbua na sitaki miss part yoyote. So nilikuwa nasema mwenye anataka kamera anaweza DM. Alafu sasa nikaanza kujiuliza hii kamera ni ya picha ama ni ya black? Ni ya Nikon ama ni ya black? Nikaanza kujipiga picha, najipiga kwa selfie, naeka kando, naenda naanza kujipiga. Like uchizi yangu ilikuwa mingi mpaka nilikuwa nashindwa, ai, nafanya nini? Okay, ni siku yangu ya kujibamba, acha nijibambe kabisa. Kijana wetu alijibamba, akajibamba, akajibamba, akajibamba. Akajibamba, akajibamba, akajipiga picha, akajipiga picha, akajipiga picha. Alafu ujinga ikaisha, akachukua kamera akaenda. Hey, ona mpaka nalamba kamera kijana, niko na shida, niko na problem, bado sijaboeka kujipiga picha. Nikaamua sasa nijipige vizuri. Leo ni siku yangu bana, lazima nibambike, lazima nitulie. Nikachukua tena simu. So wasee, ilikuwa imefika time ya kwenda home, ndio maana tulikuwa tunajibamba hivi. Hope umebambika na video ya behind the scene. Acha sasa tuende home.
So wase tumemaliza video, sasa ni kwenda home. Wait for the video. Woo. Kitengela people. Bye.
So wasee, tulitoka late sana, so kitambo tutoke Kitengela hadi Machakos kulikuwa late. Nili have kutafuta accommodation. Big shout out kwa kijana anaitwa Derry, alini host hiyo siku. So siku have kulipa do ya accommodation. So ikafika asubuhi, nikasema acha nikagotee plug yangu ya Machakos. Kwenda kumgotea akaniambia ako na kiatu mzuri. Najua niko na pesa wasee wangu, nikasema acha nichukue kiatu. Nikajipanga ka kiatu, ikanibamba na nikabeba. So kama unadai luku,
Unakuja kwa Nicholas Menswear, unapiga luku safi kama mjanja ama ni aje? Safi.
so nikabak again kwa safari Machakos oye, Machakos oye, 016 bye bye. Nikarudi tena kwa gari. So sasa ni kuingia home Moshadha, mali kijana wenyu ametoka. Hope mnakumbuka hii building ni gani. Inaitwa Massmart Supermarket.
You have come now to the end of this video. Hope you enjoy it. Consider subscribing to my YouTube channel.